Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
الحمد لله الذي لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ظل في ظلمات الليل إذا يغشاها. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها المؤمنون، ndugu zangu katika iman, awali ya yote, baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, ninakuhusieni ikiwa pamoja na kuihusia nafsi yangu, ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani ucha Mungu ndilo jambo pekee litakalokufanya wewe na mimi kuipata salama katika dunia hii, kaburini na kesho akhera. Ndugu zangu katika iman, tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumi la mwanzo limemalizika na hili ni kumi la pili, na zimebaki takriban siku mbili na lenyewe linakwenda zake. Tutabakiwa na kumi moja tu ambalo ni kumi la mwisho. Hapo ulipo ndugu yangu katika iman, unatakiwa ufanye tathmini, umefanya nini katika kumi la kwanza na hili kumi la pili linalomalizika, na nini unachotakiwa kukifanya katika hili kumi la tatu ambalo ni kumi la mwisho, kwa sababu Ramadhani inapomalizika huwa ni msiba kwa baadhi ya watu, tena ni wale watu ambao walikuwa wamelala naumatul ghafilin, ule usingizi wa kughafilika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha kana akhiru lailati min Ramadhan, unapofika ule usiku wa mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, bakati samawatu wal ardu wal malaika, mbingu na ardhi na malaika huwa wana kawaida ya kulia limusibati ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, wanalia kwa msiba unaowafika ummati Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoyatamka maneno haya, masahaba wakamuuliza, ayu musibatin hiya ya Rasulallah, ni msiba gani huo unaowafika ummati Muhammad, ewe mtume wa Allah?
Mtume sallallahu alayhi wasallam akawajibu, min dhihabi Ramadhan, msiba unaowafika ummati Muhammad ni kule kuondokewa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lianna da'awati fiha mustajaba, kwa kuwa dua zinazoombwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zilikuwa ni zenye kujibiwa. Wasadaqatu fiha maqbula, na sadaka zilizokuwa zikitolewa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zilikuwa ni zenye kukubalika. Wala adhabu madfu'u, na adhabu zilikuwa ni zenye kuondoshwa. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam ilipokuwa ikiingia tu Ramadhani, kana yubashiru ashabahu, alikuwa anawapa bishara njema masahaba wake akiwaambia, qad jaakum shahrun mubaraku shahru Ramadhan, kwa hakika umekujieni mwezi uliobarikiwa, mwezi wa Ramadhani. Tuftahu fihi abwabul janna, hufunguliwa ndani yake milango ya pepo. Watughlaqu fiha abwabul jahim, na hufungwa ndani yake milango ya moto. Watughallu fihi shayatin, na mashaitani hutiwa minyororo. Fihi lailatun, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna usiku mmoja, khairun min alfi shahr, ambao ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurima, atakayenyimwa kheri yake huo usiku, kwa hakika atakuwa amenyimwa jambo kubwa. Ndugu zangu katika iman, na usiku huo mmoja kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unapatikana katika kumi la mwisho. Ikiwa ulifanya uzembe katika kumi la mwanzo, kadhalika ukazembea katika kumi la pili, basi jitahidi sana katika hili kumi la mwisho kukithirisha taa. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akaifanya funga yako ikakutoa katika maasi na ikakupeleka katika taa, likawa limekamilika lile lengo la'allakum tattaqun. Ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam kana idha dakhala al-ashru al-awakhir min Ramadhani, alikuwa linapofika lile kumi la mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kana yajtahidu ma la yajtahiduhu fil awwal, alikuwa yuajitahidi mno kufanya ibada namna ambayo hakuwa akijitahidi huko mwanzo. Hii haimaanishi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hafanyi juhudi katika kumi la mwanzo na la pili, bali ilikuwa linapofika lile kumi la mwisho anaongeza juhudi kuliko alivyokuwa katika kumi la mwanzo na kumi la pili. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya hivyo? Kwa sababu katika kumi la mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishughulikia Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, usiku uliokuwa bora kuliko miezi 1000. Tunasoma ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani umepata sharafu kwa sababu ya Lailatul Qadri. Tunapoelezwa kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi bora, ni mwezi wenye baraka, ni mwezi wenye kheri nyingi, ni kwa sababu ya Lailatul Qadri, ya usiku mmoja tu wenye cheo. Na huu usiku mmoja wenye cheo umepata sharafu kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha ndani yake Qur'ani. Kile kitendo cha Allah kuiteremsha Qur'ani katika Lailatul Qadri, basi usiku huo ukawa ni bora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo. Wama adraka ma lailatul qadri, Na ni nini kitakachokujulisha ni upi usiku wenye cheo? Lailatul Qadri, usiku wenye cheo, khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii aliposema inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakuitaja Qur'ani waziwazi, isipokuwa ameweka dhamiri. Na watu wa balagha wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka dhamiri badala ya kutaja jina litaadhim, kwa ajili ya kuitukuza Qur'an. Lakini kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala anzala isnadahu ilaihi jalla fi ula, ule uteremshwaji wa Qur'ani ameuegemeza na yeye mwenyewe. Hakusema anzala Jibril alquran, akasema inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wenye cheo. Akaegemeza lile suala la kushushwa Qur'ani na yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii vile vile tunaelezwa na wafasiri wa Qur'ani ni katika kukitukuza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hata ule wakati wa kuteremshwa hiyo Qur'ani akaukuza aliposema Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Fa'adhama waqtahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaukuza ule muda ambao Qur'ani imeshushwa, na muda wenyewe si mwingine isipokuwa ni katika huo usiku wa Lailatul Qadri, usiku ambao haupatikanwi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani isipokuwa unapatikana katika kumi la mwisho kwa mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, linaweza likaja suali, Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10 kaishi Madina, miaka 10 ya utume kaishi Madina, na miaka mingine 13 ya utume, miaka 10 ya utume ameishi Maka, na miaka mingine 13 ya utume ameishi Madina. Na baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, wahai ulianza kushuka. Hii inamaanisha nini? Qur'ani imeshuka kwa muda wa miaka 23. Lakini kwa nini tunaambiwa Qur'ani imeshuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tena siku moja, na siku yenyewe ni Lailatul Qadri? Hii inamaanisha anna Allah subhanahu wa ta'ala anzalahu min al-lawhi al-mahfudhi ila as-samai dunya jumlatan wahida, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliishusha Qur'ani kutoka katika lauhi mahfudhi kuja katika uwingu wa dunia mara moja, na ndiyo siku ambayo ni siku ya Lailatul Qadri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha baada ya hapo anzalahu biwasitati Jibril alayhi salam ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min nahwi 23 sana. Kisha ikaanza kushuka taratibu kwa wasta wa Jibril alayhi salam kuja kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa muda wa miaka 23. Lakini siku inateremshwa jumlatan wahida, kwa mara moja kutoka katika lauhi mahfudh kuja katika samaa dunia, ilikuwa ni katika usiku wa Lailatul Qadri. Na ndiyo maana usiku huu ukapata sharafu. Allah akasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wenye cheo, usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000. Lakini hapa pana mambo ya kujifunza. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoiteremsha Qur'ani kutoka katika lauhi mahfudh na kuileta katika samaa dunia, hivi unadhani aliacha hovyo hovyo?
Hakuiacha hovyo hovyo Allah subhanahu wa ta'ala, alikabidhi kwenye mikono ya malaika. Yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara biaidi safara kiramin barara. Alipoitoa kwenye lauhi mahfudh kuileta katika samaa dunia, aliiweka kwenye kurasa zilizoheshimiwa, zilizonyanyuliwa, zilizotakasika. Biaidi safara, ikabebwa na mikono ya malaika, kiramin barara, watukufu waliokuwa wema. Nini tunachojifunza hapa? Tunachojifunza hapa, hamalatul Qur'an, wale wenye kuibeba Qur'ani, wale waliojifunza Qur'ani, wale walioihifadhi Qur'ani, wanatakiwa wawe kirama mbarara, wawe ni watakatifu, wawe ni watu wema. Lakini leo maa al-asaf shadid, utamuona mtu anaijua vizuri Qur'an, ameihifadhi vizuri Qur'an, lakini yeye na mafundisho ya Qur'ani ni sawasawa na umbali wa mbingu na ardhi. Haya sio mafundisho ya Qur'an. Allah hakuiacha hivi hivi, alikiheshimu kitabu chake. Kadhalika na sisi tunatakiwa tukiheshimu kitabu hiki. Kama alikikabidhi biaidi safara, kwenye mikono ya malaika kirami mbarara, watukufu waliokuwa wema, na wasomi wa Qur'ani kadhalika wanatakiwa wawe watakatifu, wajiepushe na maasiya, wawe ni watu wema wenye kujikurubisha na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mahalu shahidi katika kumi hili la mwisho ndilo kumi ambalo hupatikanwa ndani yake Lailatul Qadri, kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa ulifanya uzembe uzembe hivi katika kumi la mwanzo na la pili, zimebaki takriban siku mbili tunaingia katika kumi la mwisho, kumi ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anahuisha usiku, anakesha kwa kufanya ibada, na anawaamsha wake zake, na anafunga kibwebwe, shadda almizar. Tunaambiwa kana ya'tazilu nisaa likay yatadarraa fil ibada, alikuwa akiwaepuka wake zake ili anyenyekee kwa ajili ya kufanya ibada. Kwa tujiandae na kumi hili la mwisho, huenda tukawa ni miongoni mwa wale watakaoachwa huru kutokana na moto. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'du, usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallahi jalla jalal. Ndugu zangu katika iman, ninakuhusieni katika khutba ya pili, ikiwa wajibu pia kuihusia nafsi yangu, ninachokuhusieni ni juu ya suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, kuna hadithi tatu za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja ikitufundisha kuifunga Ramadhani, na nyingine inatufundisha kuisimamisha Ramadhani, na nyingine inatufundisha kuihuisha Lailatul Qadri. Inayotufundisha kuihuisha Lailatul Qadri, Allah anasema, Mtume anasema, man qama Lailatul Qadr imanan wa ihtisaba, Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote atakayeuhuisha Lailatul Qadri, yoyote atakayesimama kwenye usiku wa Lailatul Qadri kwa lengo la kufanya ibada, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu huyo atasamehewa yale madhambi aliyoyatanguliza. Na kama tulivyosema, Lailatul Qadri inapatikana katika kumi la mwisho kwa mafundisho ya Mtume na kauli za wanawazuoni, kwa sababu Mtume anasema man kana mutaharriyaha falyataharriha fi sab'i wal ishirin, yoyote atakayetaka kuishughulikia Lailatul Qadri basi aishughulikie katika usiku wa Ramadhani 27. Na Ramadhani 27 inapatikana katika kumi la mwisho, japokuwa kuna rai za wanawazuoni fi taayini hadhihi laila, katika kuainisha usiku huu. Minhum man yara annaha fil hadi wal 20, miongoni mwa wanawazuoni wapo wanaoonelea ya kwamba Lailatul Qadri inapatikana katika usiku wa 21. Wa minhum man yara annaha fi lailati thalith wal 20, lakini miongoni mwao wapo wanaoonelea kwamba Lailatul Qadri inapatikana katika usiku wa 23 katika kumi la mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa minhum man yara annaha fil khamis wal 20, lakini wapo miongoni mwa wanawazuoni wanaoonelea ya kwamba Lailatul Qadri inapatikana Ramadhani 25. Wa minhum man yara annaha fi lailati tasi'i wal 20, lakini wapo wanaoonelea kwamba Ramadhani inapatikana katika usiku wa 29 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakin aktharul ulama, wanawazuoni waliokuwa wengi wanaonelea Lailatul Qadri inapatikana 27 Ramadhani. Na ndiyo maana utaona wanawazuoni wanahimiza sana kwa mwenye kutaka kuishughulikia Lailatul Qadri, kama hawezi kufanya hivyo katika kumi lote la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, aishughulikie Ramadhani 21, Ramadhani 23, Ramadhani 25, 27 na 29. Lakini wapo wanawachuoni wanaonelea annaha tantakilu fil ashr al awakhir, ya kwamba Lailatul Qadri ina kawaida ya kuhama katika kumi la mwisho katika idadi ya witri. Wapo wanaoonelea hivyo. Na huo usiku wa Lailatul Qadri ndio usiku ambao ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam wanapokea salamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini na wao wanapeleka salamu kwa Allah. Lamma danat wafatu nabii sallallahu alayhi wasallam wa qaruba firaquhu li ummatihi, kilipokaribia kifo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam na alipokaribia kutengana na ummati wake, baka wa hazina, alilia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akahuzunika. Masahaba wakamuuliza, ma yubkika ya Rasulullah, nini kinachokuliza ewe Mtume wa Allah? Akasema, ninalia nitakapoondoka katika dunia hii, faman yuballighu salama Allahi ila ummati, ni nani atakayewafikishia salamu za Mwenyezi Mungu umati wangu? Hilo ndilo linaloniliza. Fafaraha Allahu qalbahu, Allah subhanahu wa ta'ala akaufurahisha moyo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio akamwambia salamun hiya hatta matla'i alfajiri, salamu ya Mwenyezi Mungu hupatikana katika usiku huo mpaka mapambazuko ya alfajiri. Wanaokuja kuleta salamu ni malaika na Jibril. Sio kipindi cha Muislamu kulala, sio kipindi cha Muislamu kutazama muvu. Usikubali vipindi vya Lailatul Qadri vikupite hivi hivi bila kuipatia faida, kwa sababu usiku huo salamu ya Allah inashuka, Na sisi tunamweleza Allah subhanahu wa ta'ala matatizo yetu, na amani inapatikana katika usiku huo, ila matla'i alfajri, mpaka alfajiri inapochomoza. Na kuna jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala huwafanyia ummati Muhammad katika usiku huo, kwa sababu inapofika alfajiri ya Lailatul Qadri, Jibril huwa ananadi kuwaambia malaika, arrahil arrahil, jamani, umefika wakati wa kuondoka, umefika wakati wa kuondoka. Wale malaika humwambia Jibril, hatuwezi kuondoka mpaka tujue ma sana Allahu bilmuslimina fi hadhihi laila, nini Allah amewafanyia ummati Muhammad, kitu gani amewafanyia Waislamu katika usiku huo, tunataka tujue. Jibril huwaambia afa anhum, cha kwanza amewasamehe, wa ghafara lahum, kawafutia madhambi yao, wa nadhara ilaihim birrahma, na amewatazama kwa huruma. Na ukishatazamwa kwa huruma na Allah huwezi kuingia motoni wewe. Pepo ndiyo halali yako ukishatazamwa na Allah kwa huruma. Kwa hiyo wanafanyiwa mambo matatu: yandhuru ilaihim birrahma wa ya'fu anhum wa yaghfiru lahum, anawatazama kwa huruma, anawafutia makosa yao, anawasamehe. Illa arba'atu nafar, isipokuwa watu wa aina nne hawatazamwi na Allah kwa huruma siku hiyo, wala hawafutiwi makosa yao, wala hawasamehewi. Akayataja makundi hayo. Kundi la kwanza, mudminul khamru, ni yule mlevi mwenye kunywa pombe, hatazamwi na Allah kwa huruma, wala hafutiwi makosa wala hasamehewi. Na wa pili, al-aqul walidain, ni yule mwenye kuwaasi wazazi wawili, hatazamwi na huruma na Allah katika usiku wa Lailatul Qadri, wala hafutiwi makosa yake wala haingizwi peponi. Na mtu wa tatu, qati'ur rahim, ni yule mwenye kukata udugu. Allah subhanahu wa ta'ala wakati anawatazama waja wake katika usiku wa Lailatul Qadri kwa huruma, yeye hatomtazama kwa huruma, wala hatomfutia madhambi yake, wala hatomsamehe. Na wa mwisho almashahin. Almashahinu ni mtu gani? Alladhi la yukallimu akhahu muslima fawqa thalathati ayyam, ni yule ambaye hamsemeshi ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Na tabia hii ndiyo imejaa katika mujtama wa Kiislamu, Waislamu kuto kusemeshana, Waislamu kuchukiana ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katika hili kumi la mwisho tunaloliendea ambalo ni kumi la Lailatul Qadri, yajibu alaika an taftaha safhatan jadida baydaa maa Allah subhanahu wa ta'ala. Unatakiwa ufungue ukurasa mpya, ukurasa mweupe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutekeleza yale aliyokuamrisha na kujiepusha na yale aliyokukataza. Wayajibu alaika an taftaha safhatan baydaa ma'a rasuli sallallahu alayhi wasallam, na unatakiwa ufungue ukurasa mweupe kwa kutekeleza, kwa kufuata mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa an taftaha safhatan jadida ma'a ikhwanika almuslimin, fungua ukurasa mpya na ndugu zako Waislamu. Ni kipindi cha kupitisha sulhu baina yako wewe na ndugu yako Muislamu. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhwaikum, hakika Waislamu ni ndugu, patanisheni baina ya udugu wenu. Tuingie katika kumi hili la mwisho, tuishughulikie Lailatul Qadri, tukae itikafu misikitini hali ya kuwa tumesameheana. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akatuwafikia ikawa ni sababu ya kuipata janna. Qala Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi tanzil, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arda 'anil khulafa'ir rashidin أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله أكبر، والله أعلم، والحمد لله على التمام والكمال، وأقم الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Subscribe Zainab.